Sasa bro, naomba unisikilize kwa makini, sawa? Kumbuka masharti haya tunafanya ni mchana tu. Kwa hiyo tukisema tunazubazu kapita hapa wakatukuta tutaitwa wanga. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tuvue nguo haraka haraka tupake hiyo dawa, sawa?
Oya, sikiliza mwanangu, BabaJoan, mimi siwezi kuvua nguo makaburini. Yaani nivue nguo makaburini waone utupu wangu? Utupu wangu unauheshimu sana. Sasa sikiliza nikwambie BabaJoan. Yaani mimi hapo unavyoniona hivi, kuna fununu nilizisikia. Ukivua nguo makaburini sitasimamisha tena. Nina hao watu wananitegemea mimi. Sitaki na sitaki.
Sikiliza Enoki. Tumepata njia, mganga ametupa njia. Alafu masharti marahisi kama haya. Kuvua tu nguo. Tena watu hatuoni. Tunatazamwa na makaburi tu Enoki.
Sikiliza wewe. Kama ni utajiri huo Mungu anaotaka kunipa, mimi nipo tayari. Lakini sio utajiri wa masharti kama hayo unaotaka kuniambia nivue nguo makaburini kisa uchawi.
Sasa kwa nini umekuja?
Sikiliza. Unavyoniona hapa mimi nateseka ndio, lakini siwezi kuvua nguo makaburini. Mama yangu mwenyewe aliacha kunosha na miaka 2. Alafu leo nije nivue nguo makaburini kisa utajiri. Acha niendelee nikateseke.
Kwa nini umekuja makaburini sasa?
Mimi siwezi kuvua nguo makaburini, sikilize. Acha nikateseke.
Okay, nenda. Yeah. Kila mtu anakuambia tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela. Alafu tunataka tupate hela kwa njia rahisi kama hii. Kwani nikivua nguo makaburi yakaniona, yakauona utupu wangu makaburi, naadhirika nini? Mimi navua nguo. Ala. Nisivue nguo nikawa mataji. Lakini unaweza ukavua nguo ndo kwanza ukaondoka na mikosi ya makaburini. Fresh, ngoja na mimi niende.
Ongela, umekuwa ni mtu mwenye bahati sana kwa kuipata saa hiyo. Saa hiyo nilikuwa naipenda sana, lakini wewe uliyopata saa hiyo ni mtu ninayekupenda na utakuwa tajiri mzima dunia nzima. Baada ya wiki 2 naomba uweze kurudi hapa makaburini. Nina mazungumzo nyeti na wewe.
Wewe ni nani?
Haina haja ya kunifahamu. Ila kumbuka, ndani ya wiki 2 unahitajika kurudi hapa makaburini.
Sawa. Nitajitahidi.
Mpenzi wangu, mbona sikuelewi? Uliniambia ukiweka mambo sawa utakuja nyumbani kutoa posa, lakini naona mambo yamekaa sawa. Sasa hivi una gari, una nyumba Kigamboni, una nyumba Chamazi, una nyumba Mbagala, lakini naona bado sikuelewi tu, muda wako siupati. Yaani nashindwa kuelewa kwamba ahadi zetu tulizopeana mpaka sasa hivi sielewi kabisa. Sijui unaweza kuniambia tatizo ni nini? Maana naona umebadilika sana.
Feti. Feti.
Be,
Swala la kusema kwamba sikupendi, mimi naona halijakaa sawa sana. Na swala letu la kusema kwamba takuja kutoa posa kwenu niweze kutolea mahali kwa liko pale pale. Ningekuwa sikupendi mpenzi wangu, mimi baada ya kujenga hapa nisingekuita uje kwangu, sawa? Nisingekununulia simu kali, si ndivyo? Lakini bado nakupenda, nakupenda sana mpenzi wangu, sawa? Ondoa wasiwasi.
japo umeninunulia simu na nini, lakini mimi naona kama bado, kwa sababu sasa hivi umepata hela, hata sikuelewi, muda wako siupati kama zamani.
Basi usijali mpenzi wangu. Ifikapo hii wiki ikiisha, wiki inayoanza, mimi nitakuja kwenu, nitatoa posa, nipo tayari kukuoa.
Ha, kweli?
Amini nakwambia. I love you. I love you so much.
Hapo nimefurahi.
Okay, sasa gari dogo lipo uani.
Ndio.
Basi kachukue funguo pale juu ya dressing table yako ile pale. Kachukue funguo twende Mlimani City, sawa?
Haya.
Kuna vitu nataka nikachukue. Sawa mpenzi wangu.
Ah! Ah! Hii. Ah! Tajiri umepoa tajiri. Ah! Ah! Unyama huo. Hii. Ah! Ya fusiwani hiyo mjomba. Ah! Eh, goldi baba, goldi. Eh. Ah. Hapo simu mwanangu, sema macho matatu hiyo basi. Ah, tajiri, macho matatu hiyo. Ah, yenyewe kabisa isiyo Kariakoo. Ah, tajiri umepoa. Mwanangu mwezaje wezaje? Ah, tajiri shika shika dondosha tajiri. Simu yako hiyo tajiri. Ah, unyama tu chini baba, shilingi ngapi hiyo?
Hii nimechukua dola 50,000 za Kimarekani.
Ah, baba, iwezekanaje hii? Au nataka kuniambia siku zile ulivua nguo pale makaburini, ukaonesha makaburi utupu wako?
Sasa sikia nikwambie. Unaona Isa?
Eh baba, kitu cha gold, yani gold yenyewe kabisa hiyo. Oh, alafu inang'aa baba.
Dola 50,000 za Kimarekani.
Ah, mwanangu.
Alafu mimi sikuvua nguo rafiki yangu. Siku zile unaondoka nguo sikuvua. Unajua ilitokea nini?
Eh.
Tap! Nikasema mwanangu mimi sitaki kujidhalilisha.
Eh, mwanangu mimi naamua niume kabisa mbele baba.
Sasa umeondoka tu hivi. Sasa mimi niko napita pita kwenye yale makaburi, napita pita kwenye makaburi. Kuna kaburi moja leupe refu. Nikakuta isaa iko juu. Nikasema nini hiki? Afu inang'aa.
Eh.
Ikabidi mimi niiname kuchukua ile saa. Nilivyoinama tu naichukua saa. Ilitokea pisi moja ina minywele usoni.
Eh.
Ikaniambia hongera sana. Nikashtuka, hongera?
Eh.
Hongera ya nini? Kwa sababu hiyo saa naipenda na imeenda kwenye mikono ya mtu sahihi.
Eh.
Mimi nikashangaa, unajua anaongea, afu anaongea taratibu kwa step. Nikasema nimekuja nijipe ujasiri. Je, ndio kifo changu kwa sababu nimekataa kuvua nguo? Lakini nikajitia ujasiri, unajua ile ujasiri ile ndindindi. Basi nikasema okay, sio kesi.
Eh, mwanangu.
Akanambia kuanzia leo wewe utakuwa tajiri, lakini baada ya wiki mbili
Ah. Eh.
naomba uje makaburini.
Ukarudi mjomba.
Hey. Karudi makaburini.
Mm. Baada ya kuchukua saa tayari hapo.
Oya, ndani ya siku 13 babake.
Eh.
Lele nani lele frames unajua nilikuwa nataka niuzie CD.
Eh baba ndio Kariakoo pale ilikuwa.
Baba ulikuja tu upepo.
Eh?
Mlango ukafunga afu kwa uani pakatoboka.
Ah.
Naingia chungulia hivi ndani hela hivi.
Oya baba, hela nyekundu tu nyekundu. Ah.
Nyekundu tupu mamae.
Oya.
Nikasema ndo nimejenga nyumba Kigamboni, nimejenga Chamazi, nimejenga Mbagala.
Eh. Eh. Eh.
Ndo hivyo mwanangu. Utajiri nikawa nimepata hivyo.
Ah, mwanangu.
Utajiri sasa unao fresh, lakini hata siku nakumbuka pale makaburini mimi nilikataa. Tena umeingia tena kwenye majini. Mimi majini nawajua watu wabaya sana wale. Yale mamitu ni mabaya, baadaye atataka damu yako.
Yeah.
Ah, oya mimi sitaki, sina ndugu na wewe hata sasa hivi kwa sababu atataka yako atachukua na yangu. Baba, mimi sitaki kabisa hata rafiki na wewe. Hela za majini hizo mimi sizitaki mjomba.
Majini kivipi sasa? Wewe hujui maisha wewe, puuzi wewe.
Stop. Nimekasirika sana. Nimekasirika kwa sababu sikukwambia ukweli. Mimi huwa sipendi kuchangia. In short, sipendi kushare. Nilipokupa utajiri sikujua kama una mpenzi. Lakini nimewaona kwa macho yangu mawili mkibusiana, mkipigana makisi mdomoni, pia mkikumbatiana. Nimekasirika sana. Na zaidi unataka upeleke posa ukamuoe. Sasa nisikilize, nakupa honyo. Sitaki muonane, sitaki akuite, na hata akikuita usimsikilize, kwa maana utajiri ulionao nimekupa mimi.
Okay. Nimekuelewa. Ungeniambia mapema nisingetaka ukakasirika namna hiyo. Mimi sio mpumbafu. Hata niache sehemu ya ugali niende sehemu ambapo ugali hakuna. Nikiwa na maana nipo kwenye mahusiano na yule dada mwaka wa 5. Lakini ndani na kikombe cha chai tu tunakula mgahawani. Leo hii kwa muda mchache umenipa utajiri. Nina pesa. Nikipita mtaani kila mtu anatamani kunisalimia. Kitu ambacho nilikuwa sijakiona kipindi nipo kwenye mahusiano na huyo mdada ambaye amefanya wewe ukakasirika. Hata ungeniambia kumuua, mimi niko tayari ningemuua tu. Ila wewe usikasirike. Alafu pia najiona mwenye bahati sana. Kwa sababu nyie majini huwa mna mapenzi ya dhati. Na mkikasirishwa hukasirika kweli. Nashukuru umeniambia. Sitaongea naye, sitamsalimia, na akileta shobo naomba unipe hata bunduki ya kichawi nimlipue. Sitaki kabisa mahusiano na yeye. Mimi sitaki kuwa maskini. Nashukuru kwa kunipa utajiri. Vyovyote utakavyotaka mimi nitafanya. Siko tayari kabisa kupoteza utajiri huu. Nashukuru.
Unajua mimi nimeshazoea bei zile, kichwa kimoja kama hichi hapa unanyolea $90, $100. Nimeshangaa sana huku Uswahilini kwenu.
Ah, kawaida tu bro, ili maisha yaende.
Ila 1500 kweli mnapata kitu?
Tunapata kawaida tu ili maisha yaende. Tunapata fresh brother.
Haina noma, mimi nitakuachia $600 hapa fresh tu.
Okay.
Kibingwa au sio?
Tashukuru bro. Hapo bro fresh, yani umepoa.
Fresh eti?
Fresh.
Oa. Toe tambala hivi. Wait kidogo. Kumbuka kwanza. Wewe nani kakwambia unifuate huku?
Sasa mimi ningefanyaje? Nyumbani haupo. Wiki ya tatu sasa hatujaonana. Alafu pale unapowekaga funguo pia hakuna. So unataka mimi nikutafute wapi? Mimi nimeona bora nije huku.
Okay. Usijali mpenzi wangu. Unajua wewe ndio mwanamke pekee ambaye uko ndani ya moyo wangu. Sidhani kama kuna mwanamke mwingine anaweza akajitokeza akaniteka kama ulivyoniteka wewe. Punguza jazba, sawa? Amka twende nyumbani. Amka twende nyumbani.
Hicho ndicho ulichokuwa unakitaka. Nilikukataza lakini hukunisikiliza. Ukaendelea kuwa na wewe malaya wako.
Kwani umekufa siku sio zako? Eh? Na nani alokufanyia hivyo? Uliniahidi utanioa. Ulininunulia simu nzuri. Uliniambia tutaenda Mlimani City. Kwa nini umefanyiwa hivyo lakini? Ni nani huyu?
Ah. Lakini nilimwambia kabisa kwamba majini sio watu.